Watawala wa nchi ya Tanzania hakuna kitu wamefanikiwa kukitumia kama hofu, kutukandamiza wananchi, kutufunga mdomo na kuhakikisha hatuwaondoi katika utawala, kwa sababu Watanzania kwa dhati kabisa hawataki watawala, wanahitaji viongozi wenye utu na utulivu. Watu wa Mungu hawayuni. Unahitaji sikio la upendo, utu na utulivu kunisikiliza kisha unielewe. Kijana mwenzangu, baba, mama, kaka, dada unayenisikiliza mimi Cherry. Hofu imekuwa ni kitu ambacho kinatumika kwetu wananchi kuhakikisha hatufungui midomo yetu. Ndio maana leo hii maandamano yanatumika kama sababu ili wananchi muone kwamba ikitokea mnaandamana tena, mtasababisha Watanzania wenzenu watakufa, mtasababisha kutokea watoto yatima, mtasababisha chakula kiondoke Tanzania, mtasababisha mali za nchi kuharibika, mtasababisha vyakula kukosekana, mtasababisha watu wakose fedha zao za kila siku. Hofu. Lakini ukweli hauko hivyo, hauko hivyo kabisa. Maandamano hayasababishi hivyo vitu, bali watawala ndo wanatengeneza hiyo hofu miongoni mwetu ili tusalitiane na tusilifikie kusudi letu. Sisi hatuna tofauti na wale watu walikuwa wanatengeneza mnara kwenda kwa Mungu. Mungu alivyoona hawa, mbona kama mnataka kuniingilia somehow nyie, ngoja niwachanganye. Ndio kinachofanya watu wa Mungu. Hii nchi ni kwetu sisi, ndio tunawapa nguvu viongozi. Bila sisi hakuna nchi. Na wakati wetu wa kusimama kama nchi, kukataa na kupinga vikali mauaji yaliyofanyika, lakini pia kuhakikisha tunalifikia kusudi letu. Tusiangalie hizi hofu, tusiangalie huu uchonganishi kwamba yeye ni waandamanaji ndio wamefanya hivi. Jamani, sisi kweli waandamanaji tutake watoto wauawe? Serious? Na nyinyi ambao mnasema Cherry hauko Tanzania, unahamasisha wenzako wanapata shida. Mimi niko Tanzania, Bunjubi jamani. Niko hapa asubuhi nimeamka nataka niwahudumie Kai na Kia mbwa wangu hapo. Niko Tanzania. Kwa kama ninakosa niitwe polisi au polisi hapa ndo kwangu Bunjubi, karibuni. Sawa eh? Tuache hofu, ikitokea Cherry amekufa atainuka mwingine na mwingine. Sawa? Tuache hofu, tushikane kama nchi, tuhakikishe tunafikia lengo letu. Na ndugu zangu polisi na wanajeshi, najua kuna watu tunaongea lugha moja. Najua kuna wanajeshi wa hii nchi na polisi wa hii nchi tunaongea lugha moja. Sema ndio hivyo. Ukiongea utaambiwa we utapoteza kazi, tutakulock, tutakufunga, ile hofu. Tuache hofu, tushikane kama nchi.
Yes, nchini kwetu Tanzania hofu imetanda zaidi, ambapo wananchi hawezi sema chochote ambacho wanajihisi ya kuwa kinawakwaza. Sasa kuna baadhi ya wananchi ambao wameingia kwenye mitandao ya kijamii na kuandika vitu vingi ambavyo wanahisi ya kuwa vimewakwaza. Ikumbukwe uchaguzi ulifanyika tarehe 29 Oktoba na kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika nyuma ya pazia, watu kuuawa, wengine kuumizwa na vile vile wengine kutekwa na maafisa wa polisi, wengine pia wako na kesi mahakamani na ni kesi ya uhaini. Kwa hiyo kuna mwanadada ambaye anajulikana kama Cherry Hollister ambaye amechapisha video moja ya dakika 2 na sekunde kadhaa kwenye mitandao ya kijamii. Ameongea kiubabe zaidi na ujasiri zaidi ya mnyama ambaye anajulikana kama Nyegere. Sasa mwanadada huyu baada ya kupandisha video hii kwenye mitandao ya kijamii na kaandika hivi: watu wa Mungu, sisi wa Tanzania ndio tutaamua tuendelee kuwa wanafiki au tuchukue hatua. Watu tunawapa mamlaka wenyewe, alafu wanatujaza hofu kisa kusema maumivu na mateso yetu. Tutapitia mateso kiasi kwa muda mfupi tu, lakini tutasherekea ushindi wetu milele. Akaweka emoji za mtu ambaye ameonyesha nguvu. Ameendelea kusema hivi: walinzi wa nchi yetu wenye uzalendo wa kweli, naomba sikio lenu. Polisi Tanzania na jeshi letu la wananchi, naomba munisaidie kutaga kaunti za jeshi la wananchi, sijui. Nafahamu tukitoa wasaliti walioua ndugu zetu na wanaoendelea kuwatesa, kuna askari wenye utu na utulivu na mnaelewa kilichotokea na kinachoendelea. Ni wakati wa kurekebisha ili na nyie pia heshima yenu irudi, kwa sababu wananchi tunawategemea kwa dhati na nchi hii ni yenu na vizazi vyenu pia. Msikubali kutumika kutuumiza ndugu zenu, sababu anayewatuma leo kesho atawageuka awaumize kama mlivyoumiza wengi system. Alafu ameendelea kusema hivi: tafadhali mtulinde na mpaze sauti pamoja nasi. Najua mateso ya utawala mbovu sio kilio cha wananchi tu, hata nyie askari wetu Mnapitia maumivu, ila hofu, hofu, hofu inawafunga. Tuwe hofu, tuzalishe taifa lenye utu na utulivu kwa manufaa yetu sote. Ameendelea kusema hivi, nchi wenzangu, naomba tusikubali kurubuniwa na viongozi wanaoigiza kuumizwa na vifo vya ndugu zetu kwa kulia bila kukemea maovu yanayofanywa na mtawala wao. Hakuna kutia huruma, sababu hakuna makosa tunayofanya zaidi ya kudai haki na ni lazima tuipate. Akaweka mkono ya kuonyesha mtu na nguvu. Disemba tarehe 9 uhuru wetu tunao. Akaweka bendera ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akanyosha mikono juu, akaweka bendera tena, akasema zingatia hii, naomba tusicomment matusi, unaweza kutumia picha nyingine kueleza ni kiasi gani una kero na utawala huu na wafanyao, ila tusitukane, tunafanana nao. Kwa hiyo ni video ambayo mwanadada huyo ameweka na anasema kuwa yeye hana chochote cha kuhofia kwa maana yuko nchini Tanzania, na amesema kuwa kama kutakuwa na uwezekano wa yeye kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi, yuko tayari kufika katika sehemu husika na kujieleza kuhusiana na hii video yake. Sasa anajaribu kutoa hamasa kwa wananchi kutoka nchini Tanzania ambao wana hofu zaidi. Anasema kuwa ni lazima mtu aseme kile ambacho anachokihisi ya kuwa kinamkwaza zaidi, na anasema kuwa tarehe 9 Disemba uhuru wa Tanzania wanaupata. Inaonekana kuna maandamano ambayo imetengezwa tarehe 9 Disemba mwaka huu kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi. Kwa hiyo nimekuwekea video hii angalau upate kujua hali halisi na kile ambacho mwanadada huyu mpambanaji ambaye anajulikana kama Cherry Hollister alikuwa anasema kwenye video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.
Kwamba yeye ni waandamanaji ndio wamefanya hivi. Jamani, sisi kweli waandamanaji tutake watoto wauawe? Serious? Na nyinyi ambao mnasema Cherry hauko Tanzania unahamasisha wenzako wanapata shida. Mimi niko Tanzania Bunjubi jamani. Niko hapa asubuhi nimeamka nataka niwahudumie Kai na Kia mbwa wangu hapo. Niko Tanzania. Kwa kama ninakosa niite polisi au polisi hapa ndo kwangu Bunjubi, karibuni. Sawa eh? Tuache hofu, ikitokea Cherry amekufa atainuka mwingine na mwingine. Sawa? Tuache hofu, tushikane kama nchi, tuhakikishe tunafikia lengo letu. Na ndugu zangu polisi na wanajeshi, najua kuna watu tunaongea lugha moja. Najua kuna wanajeshi wa hii nchi na polisi wa hii nchi tunaongea lugha moja. Sema ndio hivyo, ukiongea utaambiwa we utapoteza kazi, tutakulock, tutakufunga, ile hofu. Tuache hofu, tushikane kama nchi, tuikomboe nchi yetu. Disemba 9 ni uhuru wa Tanzania, uhuru wa Tanganyika. Nawapenda sana, stay safe and kwaherini.